Mwezi mmoja tangu Wizara ya Uchukuzi kutenga sehemu ya barabara kuu za Thika ili kutumika kwa magari ya usafiri wa umma katika mfumo mpya maarufu kama BRT, mpaka sasa baadhi ya madereva hawajui kinachoendelea. Wanasema hata hiyo rangi nyekundu hawajui inamaanisha nini.
Ni mwezi mmoja sasa tangu waziri wa uchukuzi James Macharia kuzindua mfumo wa kutenga sehemu ya barabara kwa minajili ya matumizi ya magari ya usafiri wa umma. Ni mfumo unaotambulika kwa jina Bus Rapid System na ambao ungeanza kutumika katika barabara kuu ya Thika. Mistari hii ya rangi ya waridi ikiwa kama kiashiria cha nafasi magari ya umma yalipotengewa. Lakini hii leo, na kama ilivyo ada katika barabara hii, shughuli za usafiri kwa magari ya usafiri wa umma na yale ya kibinafsi zinaendelea na kushika kasi kama kawaida. Madereva na watumizi wa Thika Super Highway wasijali wala kubaini maana ya mstari huu.
Kabla hawajachora ile line ya red, wangerudisha madereva shule. The moment wangerudisha madereva shule, at least ndio waweze kutumia ile line. Juu madereva wa Kenya wengi sana hakuna mtu ana understand. Hata ukiuliza dereva maana ile line hajui ni nini hiyo ya red.
Cause uweze niambia kama sisi we are Kenyans, nani madriver. So madrivers unless kuna venye, cause hakuwezi kwa kuna jam na hiyo line ati inakuwa ni emergency only, na kuna jam, gari zimesakwa jam na mtu anaona hiyo barabara iendi.
Mwenyekiti wa muungano wa wamiliki wa matatu na mabasi ya usafiri wa umma Simon Kimtai ameelezea mapungufu ya mfumo huo ambao anasema hauwezi kufaulu kwa sasa kutokana na jinsi barabara zilivyoundwa.
It's not workable. Right now, there's so much talk and meetings about BRT, but what needs to come first is the infrastructure. I think the narrative needs to change.
Wizara ya uchukuzi ilitangaza mfumo huu ambapo magari yanayomilikiwa na NYS yalikuwa yaanze kutumika. Aidha, wizara ilibainisha kwamba kulikuwepo na mipangilio ya kuwapa magari wamiliki wa kibinafsi, jambo ambalo Kimtai analipuuzilia.
And the issue of telling us to buy certain buses from certain areas, that shows interests. We are the buyers. We will choose what buses we are going to buy that will deliver services. So this issue of changing goalposts shouldn't be anywhere.
Na licha ya serikali kupitia kwa wizara ya uchukuzi kutenga sehemu ya barabara hii kwa ahadi kwamba eneo hilo lingetumika na magari ya usafiri wa umma, ahadi hiyo sasa imesalia deni, kwani kwa madereva na watumizi wa barabara hii imekosa maana. Makori Ngechi, Citizen Nipashe, Nairobi.